Kusomea kwanza muktasari wake. Kijana wa Kipalestina washambulia kwa risasi na kuwajeruhi watu wawili mjini Jerusalem. Umoja wa Ulaya wasema Ukraine imekuwa ikisaidiwa bila masharti yoyote ili kuyalinda maadili ya Ulaya. Na rais wa Sri Lanka asitisha vikao vya bunge la taifa hadi Februari 8. Habari kamili. Frankfurt. Rais wa halmashauri ya Ulaya Ursula von der Leyen amesema Ukraine imekuwa ikipata misaada bila ya masharti kutoka kwa muungano huo kwa kuwa taifa hilo linapaswa kuishinda Urusi ili kuyalinda maadili ya Ulaya. Von der Leyen amesema hayo kwenye hotuba yake mapema leo katika hafla ya chama chake cha Christian Democratic CDU mjini Dusseldorf, Ujerumani, kabla ya mkutano wa kilele kati ya umoja huo na Ukraine utakaofanyika wiki ijayo. Amesema Ukraine inapigania maadili ya watu wote wa Ulaya na inapigana kwa ajili ya heshima ya sheria ya kimataifa na misingi ya demokrasia, na ndio maana inatakiwa kuvishinda vita hivyo. Berlin. Kijana wa Kipalestina mwenye umri wa miaka 13 amewashambulia kwa risasi na kuwajeruhi watu wawili mjini Jerusalem siku ya leo. Walioshambuliwa ni baba na mtoto wake wa kiume, na shambulizi hilo limetokea saa chache baada ya mtu mwingine mwenye bunduki kuwaua watu saba nje ya jengo la sinagogi mjini Jerusalem. Tukio hilo la kuuliwa watu saba linatajwa kuwa mkasa mbaya zaidi kuwahi kutokea kwa miaka mingi eneo hilo. Mashambulizi haya mawili yanaakisi kutanuka upya kwa mzozo kati ya Israel na Palestina licha ya miito ya jumuiya ya kimataifa ya kuwepo kwa utulivu.